Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa, niko na Gavas John nyuma ya kamera hapo, anahakikisha anakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Leo niko wapi? Niko katika mkoa wa Mbeya. Ama hakika iko mikoa mingi sana, lakini mkoa wa Mbeya umepata bahati ya kutoa timu tatu ambazo zinashiriki katika ligi kuu kwa msimu 2022, msimu 2023, na moja ya timu inayotoka Mbeya bana ni Tanzania Prison, kiacha Mbeya City pamoja na Ihefu FC. Tumewafuata Tanzania Prison na wapo wana kibarua kizito dhidi ya Azam FC siku ya Ijumaa katika uwanja ule wa Sokoine, ikiwa ni raundi ya 5 ya NBC Premier League. Tanzania Prison akiwa nafasi ya 10 na alama zake 4, huko Azam FC akiwa katika top 3 ile ya ligi kuu. Tumekuja Mbeya kwa ajili ya kupata mawili matatu, lakini kubwa zaidi niko hapa na afisa habari wa Tanzania Prison Jackson Mwafulango. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikwambie habari nzuri za K4S Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nazo pia habari nzuri kwa wewe mtazamaji wa Mpenja TV. Usisahau kutembelea maduka yale ya Vunja Bei, wanauza jezi bora sana. Nenda ukajipatie kopi maduka yako pale Kinondoni pamoja na Sinza. Mwafulango, njoo tuzungumze bana. Kitambo sijaonana na wewe, uko vizuri?
Mimi always, yani niko vizuri. Niko vizuri. Unajua, yeah, siwezi kuwa vibaya wakati niko timu kubwa.
Uko vizuri?
Nikiwa Tanzania Prisons ni timu kubwa, unajua?
Naelewa.
Yeah, sisi tushakuwa mabingwa nchi hii. Kwa hiyo ukishakuwa mabingwa nchi hii maana yake miongoni mwa timu kubwa licha ya kwamba
Yaani ukishachukua ubingwa, hebu wakumbushe Prison ilichukua ubingwa msimu gani?
1998 tuna ubingwa wa muungano, tuna ubingwa wao kanacheza timu za Zanzibar, timu za Tanzania bara, sisi tulifanya hivyo.
Ala.
Kwa hiyo miongoni mwa timu kubwa unaipatia hapo, na huo ndio ukubwa wetu. Huwezi kuwa timu kubwa kama hujaikuwa huko. Yes, of course, unaweza kuwa una hivyo lakini kwa maendeleo kwa timu kubwa.
Nini kinaikwamisha Tanzania Prison kuchukua ubingwa tangu 98? Miaka mingi sana Mwafulango amepita.
Ujue Yesu alifia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, lakini sisi tunafanya bado dhambi. Na sisi kama club tunafahamu kwamba tuliokolewa na ule na kufia kwake msalabani. Tunapambana kila siku kisha tunatoka kule tulikokuwa zamani. Tunatoka tunabaki tuna mwalimu Patrick Okomo Odhiambo. Lengo kubwa kumleta mwalimu Mkenya ni kuhakikisha kwamba tunaijenga timu katika misingi ambayo tunaitaka Latifa. Mimi naamini kama club tunakwenda kufanya kitu kikubwa hivi sasa. Na ukicheki Prisons sio Prisons ile ambayo wengi walikuwa wameizoea. Hii ni Prisons ambayo inacheza mpira ambao kila mtu anatamani kuona. Yaani ushakuwa uwanjani na timu yako inacheza mpira afu kama muda unawahi kukimbia. Tanzania Prisons iko hivyo kwa msimu huu tangu msimu uliopita mwishoni.
Mwafulango, mechi iliyopita ya ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club ulizungumza hivi hivi ukasema kwamba hawatoki, lakini tulishuhudia kile ambacho kilikwenda kutokea. Azam FC pia sio wachovu.
Umenitolesha kidonda. Umenitolesha kidonda kwa sababu mpaka mwili umesimka. Unajua ni maumivu ambayo niliyapitia makali sana ile siku. Lakini nafikiri kwenye TV mliona na hatua stahiki mmeziona. Tuyaache hayo. Klabu ilipambana kadri ya uwezo wake, tuwashukuru wachezaji na benchi la ufundi. Tuliingia na mbinu sahihi kwenye mchezo sahihi na tulicheza mazingira ambayo mwalimu alihitaji. Timu iliperform kwa jinsi ya mwalimu alivyokuwa anahitaji na tulifanya vile ambavyo mwalimu alihitaji. Nafikiri tuna mechi ngumu kesho. Tuna mechi ngumu na timu bora, lakini sisi ni bora zaidi nafikiri itavyokuwa hiyo kesho uwanjani. Jukumu letu ni kuingia uwanjani tukiwa tuna njaa, kwa sababu mechi iliyopita tulijeruhiwa tukiwa nyumbani. Yaani mashabiki walitoka wakiwa wanyonge. Hawezi kutoka tena wakiwa wanyonge hiyo kesho. Wanasema ukiweza kumsifu akiwa anacheka, basi kumbuka kufuta machozi akiwa analia.
Ukiwa
Ukiweza kumsifu akiwa anacheka, kumbuka kufuta machozi akiwa analia.
hatari. Tuambie mipango ile ya Patrick Odhiambo. Tunafahamu ni mmoja wa makocha bora sana. Msimu uliopita Tanzania Prison iliambulia sehemu ndogo sana kuweza kushuka daraja. Kwa msimu huu tunaona msimu raundi ya 5, lakini points zile ni kama bado hazijaridhisha.
Tifa, unajua wanasema usiposhukuru mpewa na kijiko huwezi kushukuru kipewa kwenye sahani. Sisi tunashukuru mpewa na kijiko, tunakwenda vizuri kwa sababu tunakula. Unajua msimu uliopita mpaka mechi kama hii tulianza vibaya sana. Tulikuwa tuna pointi hata moja. So far so good, tuna pointi 4, sio nzuri lakini ni pointi ambazo zinaonyesha kuna mwanga upo kwenye timu. Kitu kizuri ni kwamba tumekaa tunapigwa jua kwa hivi sasa. Unajua dalili ya leo ni jua tu Mbeya. Kwa hiyo tunaiona jua letu likiwaka vizuri katika timu yetu. Na kuhakikishia tuna wachezaji ambao wamejipanga vizuri. Ukiwacheki wachezaji wetu wamejipanga, mwalimu mwenyewe kasajili timu msimu huu. Na msimu huu tuna professional player toka nchini Kenya, tumesajili raia wa Kenya kabisa. Maana yake ni kwamba tulijaribu kutaka kutoka kwenye pressure ambayo tulikuwa nao msimu uliopita kuja kwenye comfortable zone msimu huu. Na target ya club ni kufika top 4. Kwa hiyo ndio maana nasema usiposhukuru kipewa kwenye kijiko huwezi kushukuru kipewa kwenye sahani.
Bana mtazamaji wa Mpenja TV, Mwafulango anasema kwamba malengo yao ni kufika top 4 kwa msimu huu. Sijui unaelewa top 4 kwa msimu huu.
Mipango ya kufika top 4 inaweza ikapatikana. Tuambie utofauti wa ligi kwa msimu huu ukiwa ni raundi ya 5 tu na msimu uliopita. Ni ipi?
Ligi ngumu yani ligi ngumu, lazima ujue hilo. Tangu watu wameweka mzigo kwenye ligi, ligi imekuwa ngumu. Nafikiri kwa mara ya kwanza mlishuhudia Prisons kucheza playoff tangu msimu wa playoff uanzishwe. Nafikiri tuliingia kichwa kichwa ligi ya msimu uliopita. Tulijitathmini kama club, tulikaa tukazungumza kwamba tuliingia kichwa kichwa, lazima msimu huu tuingie tumejipanga. Ndio maana pre-season ilianza mapema. Sisi tumeweza ligi tarehe 15 mwezi wa 7. Tukaanza ligi, maandalizi ya ligi tarehe 21 ya mwezi wa 7. Ni takriban siku 6 tu tulipa wachezaji mapumziko. Lengo lilikuwa ni kutoka kwenye pressure ambayo tulikuwa nayo. Nikuhakikishie Tifa na mtu wa Mpenja TV, Prisons tuko vizuri.
Neno moja kwa, tunafahamu Prison hamshiriki kimataifa, lakini neno moja kwa wale ambao wanashiriki kimataifa hususan ni Simba. Azam pia anacheza dhidi ya Al Akhdar, Yanga anacheza na Al Hilali. Tunajua bana kizalendo, unawaambia nini?
Siku yetu tunaombea dua kwa sababu na sisi ndo safari nitaka kwenda kufika. Unajua mimi nikuhakikishie, mimi ni muumini wa mimi ni afisa habari ambaye napenda kuongea ukweli. Unajua nataka nikuhakikishie tu kwamba sisi tunaombea Azam kila la heri, tunaombea Simba kila la heri, tunaombea wananchi kila la heri. Nitumie fursa hii kumpongeza Privadinho na Ali Kamwe kwa kazi walioipata, kwa sababu mimi kama mimi nimefurahi. Nimefurahi si kwa sababu wao. Mimi nafurahi mtu yote anapopata ajira, tena mtu yote mwenye taaluma. Hata wewe Tifa ukitangaza leo kuwa afisa habari wa Prisons, mimi nitakupongeza pia. Hata ukitangaza kuwa afisa habari wa Mbeya City nitakupongeza pia. Kwa hiyo nimpongeze rafiki yangu Privadinho, rafiki yangu sana, lakini pia Ali Kamwe nimpongeze kwa sababu wamekuwa kwenye timu kubwa, watu wana matamanio nao makubwa, lakini lazima waamini mpira huu kisha kuja huku kwetu, basi kutukanwa kwako, kusifiwa kwako. Kitukanwa sema asante, kisifiwa sema asante, kwa sababu huku kwetu kinyeshewa na mvua basi unapita safari, usiponyeshewa na mvua uko safarini.
Tuambie kauli mbiu ya Tanzania Prison ni ipi? Tumeshuhudia nyingi sana zile pila gwaride, pila nini. Msimu huu sijasikia bana kauli mbiu ukitoka kutoka kwako Mwafulango.
Wataka bila gwaride bila kwata? Ya, unajua ngoja nikwambie kitu. Nilimwambia mwalimu kwamba ukitaka kitu kizuri kitakuja, kikubwa uwe na misingi na kitu kizuri. Tuliwaambia wachezaji, tukiwapa kauli mbiu msimu huu tutawapa pressure. Kitu kizuri kauli mbiu itakuja kutokana na performance ya timu. Kwa nataka nikwambie na wewe kupitia timu hii na kupitia Mpenja TV. Nataka nikwambie si Prisons hatuna kauli mbiu. Kauli mbiu yetu ni kwamba tukiingia uwanjani pointi 3 tunaondoka. Pointi 3 tunaondoka. Hao wengine watatupa kauli mbiu wao. Si msimu huu ni kucheza mpira, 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 mpira mpaka mwisho wa ligi. Alafu tukifunga mahesabu watatuambia Prisons imetetereka au iko imara.
All the best.
Thank you.
Kila heri.
Asante sana. Barikiwa sana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni ofisa habari wa klabu ya Tanzania Prison Jackson Mwafulango. Amezungumza mengi sana kuhusiana na mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Azam FC ambao utachezeka katika uwanja ule wa Sokoine majira ya saa 10 siku ya kesho. Sisi tunahesabu masaa machache sana. Taarifa nzuri ni kwamba tayari timu ya Mpenja TV tuko Mbeya kwa ajili ya kuletea matukio yote kuhusiana na mchezo huu kabla na baada ya mchezo. Mpenja TV sisi tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.